Tearing every chain apart. When I was lost, you made a way. You turned the darkest night to day. You are my joy, and Lord, I'd like to say that nobody fills my heart like Jesus.
Watazamaji na wasalimu katika jina la Yesu. Hii ni Revival and Reformation Kenya. Mimi kwa majina ni Joselyn Nkuriza. Mi ni mtangazaji wa Injili njema ya wakati wa mwisho. Tumekuja hapa ili tuweze kujifunza pamoja neno la Mungu, na kabla ya kusema lolote, hebu tunyenyekee na tuombe. Uhimidiwe Baba Mwenyezi Mungu kwa wema na fadhili zako ambazo umetutendea. Sisi ni watenda dhambi, lakini neema yako imezidi kuwa pamoja nasi. Tumepata siku ya leo tukiwa wazima, jina lako lipewe sifa. Twaomba pia uendelee kuwa pamoja nasi wakati tunapoenda kujifunza somo hili, na wale wote ambao wataliangalia, twaomba wote uwe pamoja nao ili watakapobarikiwa nalo tutalihimidi jina lako. Tumeomba ni kwa machache katika jina la Yesu. Somo ambalo tunaenda kujifunza kwa pamoja linasema umejenga wapi? Kujenga ninakotaka kuzungumza hapa si kujenga jinsi ambavyo wanadamu wamezoea. Ni kujenga imani yako. Imani yako, je, umeijenga wapi? Imesimamia wapi? Msingi wake ni upi? Kwa hiyo katika somo hili kuna baadhi ya vitu ambavyo tutaona. Tutaona msingi wetu, tuone vitu ambavyo tunafaa kuvitumia katika kujenga imani yetu. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari ni wa 20, neno lina Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 nasema mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Tumesikia kwamba mahali ambapo sisi tumejengwa ni mahali ambapo ni kwa msingi wetu ni mitume na manabii. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii, unajiuliza, je, mitume hao ambao tumejengwa juu yake walitenda vipi? Mitume hao na manabii ambao tumejengwa juu yake, kwa sababu mtu anapotaka kuwa Mkristo kamili inafaa kwanza aangalie Wakristo walionitangulia walifanya nini, walinenda vipi, ndio ajue ya kwamba naye anafaa kutenda nini. Kwa hiyo tumeambiwa ni katika msingi wa mitume na manabii, na Kristo ndiye jiwe la pembeni. Kwa hiyo tunapojenga Ukristo wetu ama imani yetu, tunaijenga jinsi mitume navyo walivyokuwa. Mitume jinsi walivyofanya, jinsi walivyoamini neno la Mungu, jinsi walivyolipokea neno hilo, ndivyo nawe unafaa kujenga neno hilo. Kama mitume, kwa mfano, mitume wakiwa wanajenga imani yao, hawakujenga juu ya mtu mwingine, la hasha, bali walijenga imani yao katika Kristo. Na sisi tunapojenga imani yetu juu ya mitume, tunafaa kufuata njia hiyo hiyo ambayo walipita katika Kristo, kwa sababu tumeambiwa ya kwamba Kristo mwenyewe ndiwe jiwe la pembeni. Kwa hiyo Kristo anakuja kuwa jiwe la pembeni wakati ambapo anatusaidia, anatutia nguvu, kwa sababu jiwe la pembeni hilo ndilo lina msingi wa nyumba au msingi wa imani yetu. Tunapokuwa na imani, anayetutia nguvu, anayetufanya tudumu katika imani hiyo ni Kristo mwenyewe. Lakini unakuta watu wengine wanasema ya kwamba mtu fulani asipoamini nami pia sitaamini. Na wakati Kristo alisema ya kwamba nitakapo sulubiwa juu ya nchi nitajifutia watu wote, watu wote watakuja kwangu. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kumfikia Kristo ili aweze kuimarisha imani yake. Na kwa kuwa tumeona kwamba Kristo Ni jiwe la pembeni, hilo ndilo jiwe. Je, tuangalie msingi nao utakuwa upi? Kwa sababu tumeona tumejengwa juu, tunaangalia je, msingi nao ni upi? Kitabu cha waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ni ya 3 mstari ni wa 10, neno linasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa jenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Kwa hiyo tumeona ya kwamba msingi uliwekwa, lakini kila mtu inambidi aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Inasema 11, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo tumeona ya kwamba mstari wa kwanza umetuonyesha kwamba Kristo ni jiwe la pembeni na msingi ambao umekwisha kuwekwa hakuna mwingine wa kuweka ila tu Yesu Kristo mwenyewe. Na huyo ni msingi ambao umeshawekwa na ni huyo huyo tu ambao ni Kristo mwenyewe. Na Kristo alipokuja duniani alikuja ili atimize hayo ambayo yalifaa kutimizwa. Tukaona kwamba msingi wetu ni Kristo. Kristo alifanya nini alipokuwa duniani? Alitii neno la Mungu, alisaidia maskini, alijiunga katika vitu vyovyote, alihakikisha kwamba jina la Mungu halinyanyasiwi huku nje, jina la Mungu linapewa sifa. Kwa hiyo Kristo msingi wetu, aliyekuja duniani akapenda watu wote, wema na wabaya, akaponya wagonjwa, akasaidia watu wote waliokuwa na shida wote, aliwarekebishia haja zao zote. Kwa hiyo sisi tunaambiwa ya kwamba tumejengwa na msingi ambao umetuwekewa ni Kristo Yesu. Kristo hakwenda kinyume na maandiko, lakini watu wakati huu wa leo wanaenda kinyume na maandiko. Wanasema kama mtu fulani asipofanya hivi na mimi sitafanya, nikifanya hivi nitafukuzwa. Ukimwambia ukweli, ukimsomea vizuri Biblia, anakwambia ngoja kwanza niende niulize, niende nikubaliwe. Bali anachohitaji kujua ni kwamba anafaa kuwa katika msingi wa Kristo, ambayo kujenga katika msingi huo wa Kristo ambao uliwekwa. Tunaangalia pia unapopata msingi, kwa wale ambao walijenga wako na vifaa ambavyo wanafaa kutumia. So na sisi tunaangalia imani yetu ambayo tunataka kuijenga, tutatumia vitu gani ndivyo tuweze kujenga, vifaa hivyo ambavyo tunafaa kutumia ili tujenge imani yetu vizuri. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ni 3 mstari ni 12 nasema, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Kwa hiyo unapojenga katika msingi huo ambao ni Kristo aliuweka, inafaa ujue unatumia nini, kwa sababu hapa wametuambia, lakini mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itaweka hadharani. Kwa hiyo unapojenga katika msingi huo wa Kristo, unajiuliza natumia nini kujenga? Natumia mawe, natumia majani, natumia mawe ya thamani au natumia nini? Kwa sababu kila kazi ya mtu yoyote itawekwa hadharani. Katika kitabu cha Mathayo 7 unaposoma sura hiyo unapata aina ya watu ambao walijenga nyumba zao. Kuna wale waliojenga mwambani, wengine wakajenga kwenye mchanga. Wote nyumba ambazo zilidumu ni zile ambazo zilijengwa mwambani. Kwa hiyo tunafaa kujenga katika mwamba tukitumia mawe ya dhamani, kwa sababu mawe ya dhamani hata kama moto ije, gharika ifike, mateso yaje, ni kitu chochote ambacho kitaweza kutupata, Tutabaki tukiwa tumesimama katika imani hiyo yetu. Kwa hiyo msingi Kristo ambao ni Kristo amekuja akawa msingi wetu wa imani, tunafaa tuangalie Kristo alifanya nini. Kristo imani yake au katika utakatifu wake nini kilifanyika ndipo aweze kuwa amesimama katika imani ambayo alikuwa ametumwa na baba yake, kwa sababu alisema ulivyonituma nami ndivyo nilivyowatuma. Jinsi Kristo alitumwa akiwa mtakatifu, nasi pia tumetumwa ili twende tuwe watakatifu, tuwe nuru ya ulimwengu, tuwe chumvi ya ulimwengu. Twende tujenge imani yetu juu yake. Tukitumia nini? Tukitumia mawe ya dhamani, kwa sababu majani, miti, manyasi, hizo zote wakati kazi ya kila mmoja itakapowekwa mbele ya hukumu, hivyo vyote vitakapotupwa motoni vitabaki vikiwa havipo tena. Kitabu cha Wakorinto, Matendo ya Mitume sura ni ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 11. Neno linasema, yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa nanyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo tumeona kwamba Kristo ndiye jiwe lililokataliwa, lakini limekuwa jiwe la pembeni. Kwa hiyo Kristo huyo ambayo watu wanamdharau, ambayo watu hawataki kufuata alivyosema, ndilo jiwe lililo kuu limekuja likawa jiwe la pembeni. Kwa hiyo tumeona ya kwamba ili ujue umejengwa wapi, unafaa ujiulize, nimejenga katika Kristo kweli? Ujiulize kama Kristo alinena maneno ya imani, akaenda vizuri, akakubaliwa mbele za baba yake, hakupatikana na mawaa, je, na mimi nafanya nini? Kwa sababu anapokuwa msingi wa imani yetu, hauwezi enda kinyume na yule ambaye anakuongoza. Ni lazima kwanza ukubaliane na yale ambayo mwongozi wako anakuamuru. Waefeso 20, Waefeso sura ni ya pili. Waefeso sura ni ya pili. Sura ya pili mstari ni wa 20. Mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu anapojenga katika Kristo, yale ambayo yanamsumbua, yale ambayo hawezi yeye mwenyewe, zile shida, zile dhambi, zile vikwazo vyote ambavyo mtu hupitia ili ashindwe na adui, Kristo kwa sababu amemfanya msingi, ana nguvu katika imani yake, anaweza kufanya lolote. Na katika yeye tumeona ya kwamba nyumba yote inajengwa na inaimarishwa. Kwa hiyo imani yetu inafaa tuijenge katika Kristo, katika mitume na manabii. Mitume na manabii walipokuwa duniani walimtumikia Mungu na wakaonekana kwamba ni watakatifu mbele za Mungu. Japo kuwa dhambi ziliwalemea, lakini walikuwa na msingi ambao ni Kristo Yesu, ambaye ameshinda dhambi, ameshinda mauti, akashinda kila kitu. Kwa hiyo nasi pia inafaa tujenge juu ya hao ili nasi tuweze kuwa na nguvu katika imani yetu, tuweze kumshinda shetani, tusione watu ya kwamba Huyu asipopatikana mimi siwezi nikasoma neno la Mungu. Nisipopata mchungaji mimi siwezi nikajiombea. Naomba tu mchungaji aje niombee. Mimi ni mgonjwa, akuje niombee. Naomba anisamehe dhambi, ili hali Kristo amepatikana ambaye ndiye jiwe la pembeni. Na neno la Mungu tumepewa ambalo ndiyo mwongozi wetu, ndilo linatuongoza. Kwa hiyo mtu yoyote awe atamani, awe na shauku ya kujenga katika Kristo, ili Kristo amwezeshe kujenga nyumba hiyo. Nyumba hiyo ambayo ni hekalu la Mungu, kwa sababu miili yetu ni hekalu la Mungu. Hekalu lisipojengwa katika msingi ambao ni Kristo, msingi ambao utatuwezesha kushinda hayo majaribu yote, hekalu halitadumu, bali litakuwa kama yule mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, na gharika ilipokuja nyumba yote ikabebwa. Lakini yule mwenye hekima aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, nyumba ilipatwa na gharika ikabaki hapo, mawe yakaangukia, nyumba ikabaki. Hebu nasi tujenge imani yetu juu ya Kristo, tusijenge imani yetu juu ya watu, tusijenge imani yetu juu ya wale ambao walituhubiria, hapana, bali tujenge imani yetu juu ya Kristo, na Kristo huyo tutamupata tukiwa tunajifunza neno la Mungu. Na watakia wote usikivu mwema, muwe na bidii ya kujifunza neno la Mungu, tukimwamini Kristo atuwezeshe katika jina la Yesu.
Thank you for breaking through my heart. Thank you for tearing every chain apart. When I was lost, you made a way. You turned the darkest night to day. You are my joy